Kwamba kama kuna shida kwa kichwa
Na kichwa sana, hawezi kutembea kama kichwa, kama kichwa na kugonga
mawendoti. Ngot kwamin metit,
kweli, miguu itasema twende tu, twende tu,
tos le kelyek ngebe kityo, ngebe kityo.
Si kichwa ina affect miguu?
Komiondos ak mioni akoi komionso kelyek.
Na huwezi tena kutembea na bidii kama kichwa inagonga.
Ako makoi iwendote kobire metit.
Pole pole.
Iwendi mutyo.
Hata mama ukiwa na mimba unaweza kutembea namna hii?
Akot ko inyikis chepyoset ko ichoktei iman kounotok.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Ilosunot Jeiso.
Si mpaka miguu ichunge kitu iko kwa tumbo.
Akoi korib kelyek kit nemiten moet.
Na pia macho ichunge mahali inakanyaga, sio?
Ak korib konyek kora ole tiche kelyek.
Bwana asifiwe.
Ilosunot Jeiso.
Kuna methali nasema,
Amwoe kouni.
Ukiangalia jua,
Ngiker asista anan nginyalal asista,
the shadow automatically will be behind you. When you face the sunshine,
ya ukitazama jua,
your shadow automatically comes behind you.
Kivuli chako kitakuwa nyuma yako.
Mnajua hii methali kweli? Umesikia kile nasema? If you look direct in the light,
Ukiangalia direct kwa jua ama mwangaza,
jua au mwangaza, the light, the shadow will always be behind you.
Uvuli wako utakuwa nyuma yako.
When you look at Jesus,
Utamtazama Yesu,
your past will be behind you.
Mgongo wako,
Your past will always be behind you.
Yale ambayo ulitenda hapo mwanzo itakuwa nyuma yako,
Because Jesus is light.
Kwa sababu Yesu ni nuru.
So when you look at Jesus,
Unapomtazama Yesu,
your shadow
uvuli wako Itakuwa nyuma yako.
will be behind you. There's no way.
Hakuna njia.
But when you look in your shadow,
Lakini utakapotazama uvuli,
it means you are not seeing Jesus.
Inasema, inaonyesha kwamba haumuoni Yesu.
Mmenisikia kweli?
Okasa komie?
So if Jesus is the light,
Kama Yesu ni nuru,
and if you want our past to be behind us,
na kama unahitaji yale yaliyopita iwe nyuma,
when you stand in the light and face the light,
unaposimama kwa nuru,
even when you look down,
hata utakapotazama chini,
you can never see your shadow.
Huwezi kuangalia uvuli wako.
But when you turn your back
Ukirudi nyuma kuangalia kulia,
to the light, when you turn your back to the light,
ukirudi nyuma kuangalia nuru,
no, when you turn your back in the face of the light,
ya ukigeuka nyuma kumtazama mwangaza, yes,
if the light is behind you, if the light is behind you, you will see your shadow.
Nuru ikiwa nyuma yako utaangalia kivuli.
But if nuru ikiwa mbele yako, kivuli itakuwa nyuma yako.
Yeah.
My friends, I'm telling you, look at Jesus.
Marafiki zangu, nawaeleza mtazame Yesu.
And the shadow will be behind you.
Na uvuli itakuwa nyuma yako. Amen.
Don't be in the middle.
Usikuwe fukufuku.
Be cold.
Uwe mzuri.
Or be hot.
Uwe baridi ama uwe moto.
And Jesus says,
Na Yesu anasema,
"Behold, I'm standing outside
akasema kwamba nasimama nje
and I'm knocking.
Na ninabisha.
If anyone hears
Yeyote atakayesikia sauti yangu
my voice and opens for me the door
na kunifungulia mlango, kisha niingie,
and I enter, I will eat with him,
nitakaa na yeye, nikule naye,
eat with him, then I'll also take him to my place."
Kisha nimchukue mahala pangu.
Amen.
Amen.
Jesus sometimes is so patient.
Yesu mara nyingi anakuwa mvumilivu.
And we in the house, we make a lot of noise that we cannot even be able to understand someone called Jesus is knocking.
Na mara nyingi tunakuwa na kelele nyingi mpaka hata hatuelewi kwamba Yesu anabisha.
If you are making too much